Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe ameruka live kupitia mtandao wa Instagram na kushare experience mbalimbali juu ya mazingira ya Marekani na Tanzania. Lakini pia amezungumza na mashabiki ambao walikuwa wanamuhoji about hali halisi ya Harmonize huko Marekani na vipi kuhusiana na tuzo tatu alizochukua, lakini pia swala la kurudi Bongo liko vipi. So meneja wa Harmonize Jembe ni Design kama amekazia maneno ambayo Harmonize jana aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anaporudi Tanzania basi anaomba mashabiki waweze kumpokea kifalme, fujo liwe la kutosha pale Julius Nyerere International Airport Dar es Salaam. Kwa hiyo Jembe ni Jembe amewaomba mashabiki kwamba kama alivyosema Harmonize kupitia ukurasa wake siku wakitangaza kutua hapa jijini Dar es Salaam, basi mashabiki mjitokeze kwa wingi sana pale airport ili muweze kumpokea Harmonize, lakini pia mpokee tuzo zenu tatu ambazo hizo ziko dedicated kwa ajili ya mashabiki. Harmonize jana tumeona akishare videos mbalimbali, moja alimpa Ustazi Juma na Musoma, alidedicate kwa Ustazi Juma na Musoma, nyingine akaidedicate kwa Mr Pimbi, lakini nyingine akaidedicate kwa Abikubanga ambaye ni shabiki yake damu sana. So mimi nikuachie video hii ya meneja Jembe ni Jembe uweze kumsikiliza mwenyewe yote ambayo ameyazungumza live huko Instagram na the way alivyoshare experience ya Marekani na Tanzania pamoja na swala nzima la kuja na tuzo tatu.
Hey Tilda, mambo. Okay, Dr. Jembe from Live to Love, Joseph Chitinka. Chitinka, unafanya nini huku kakangu? Haya, karibu sana bro. We are just waking up in New York. It's morning. Yaani sasa hivi ni asubuhi saa 12. Yeah. Yaani huku hapa New York kuna wahi sana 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 kukuchwa. Yaani ikifika saa 12 jioni, yani ni giza, yani kama vile saa 3, saa 4. Kwa hiyo ile vibe ya kulala ni vibe ya mapema sana, so obviously unapata mzuka wa kuamka mapema. Na by the time inafika labda saa 10 kwa hapa New York, kule Bongo inakuwa nadhani ndio asubuhi, si saa 1, saa 2, saa 3. Kwa hiyo masimu mengi na nini kazi, kwa hiyo nakuwa niko up up. Nimekuja kukusalimia Chitinka. Haya kaka, nashukuru sana Chitinka, lakini nyinyi mnaua zaidi wanangu kuliko wale machizi tumepiga nao juzi. So it's okay, nakusalimia boss. Sexy Rogati. Haya, twenzetu mwanangu. Yo, from Mozambique, vipi kaka? Yeah, Mozambique tunarudi tena. Kuna yule jamaa tulifanya naye nyimbo mbili tatu. Alafu kuna wale madogo tumepiga nao collab juzi. So we'll be back there. Actor wa leo. Mkuu, nitumie hata 10 nikanunue Kvanti. Tushiriki. Uje airport sasa. Nikikutumia 10 unakuja airport kwa ajili ya mapokezi makubwa. Hayajawahi kutokea. Yasiyo kifani. Haya, Vivian. Request to be in your life. Luke Fascots. Watu wanapenda Kvanti hao. Rebecca. Nyie mmeni slow down, kwa hiyo natakiwa niende nikakimbie tena pale ni jump, ruka, ruka juu, ruka chini, jiweke sawa. Kuna kazi hapa natakiwa kuzifanya hapa. Hapa kuna kazi hapa.
Mmesikia nyinyi watu. Ndugu zangu, asanteni sana. It was a pleasure.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.